Watu waliofanikiwa ni watu ambao wana tabia za mafanikio. Hii ni quotation muhimu sana ambayo inatoka kwa mwandishi guru ambaye ni Brian Tracy, ambaye anasema kabisa kama utaweza kucontrol unachokifikiria, umeweza kucontrol maisha yako. Hivyo ili uweze kufanikiwa katika kitu fulani, tabia ni kitu muhimu sana ambacho kinaweza kukupa mafanikio kulingana na malengo uliyoyapata. Na ili uweze kutimiza lengo fulani, unatakiwa sasa kuanza kutengeneza tabia ambayo itakupelekea wewe kwenda kutimiza lile lengo ambalo wewe binafsi umeliweka. Na kwa mwaka huu hapa ambao ndo kwanza unaanza anza mwanzoni kabisa, kama ungependa kutengeneza tabia mpya ambayo wewe itaweza kupelekea katika lengo ambalo umeliweka, basi kuna steps kama 6 ambazo unaweza kuzifata na ili uweze kutengeneza tabia mpya. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuangalia katika channel hii hapa au kusikia sauti hii, kwa majina naitwa Abel Ntobi, ambacho sasa nakuomba kama hujaweza kubonyeza alama ya subscribe au neno hapo chini ambalo limeandikwa subscribe, basi bonyeza, kisha ubonyeze alama ya kengele ambayo itatokea baada ya kubonyeza neno subscribe, ili uweze kupata taarifa zote ambazo zitakuwa zinakuja katika channel hii hapa na uwe wa kwanza kabisa. Lakini kumbuka kulike, kushare, kucomment ili tuweze kufika mbali na kutarget kabisa mambo ambayo tumeyaplan katika channel hii hapa. Hatua ya kwanza muhimu au stage ya kwanza kabisa katika kutengeneza tabia mpya ambayo wewe unaitaka na tayari ambayo wewe umeshaiamua kuitengeneza ili uweze kutimiza lengo lako ambalo wewe umeliweka, kwa sababu kumbuka kila aina ya lengo ambalo binafsi unataka kulitekeleza au unataka kulitimiza ndani ya mwaka huu hapa, basi ujue kabisa kuna tabia unatakiwa uzitengeneze. Lakini pia kiacha tu kutengeneza tabia mpya, unatakiwa kujua kabisa kwamba kuna tabia fulani ambazo unatakiwa uziache, na hivyo unapoamua sasa kutengeneza tabia mpya, hii ni hatua ya kwanza muhimu ya wewe kufikia au kufanya uamuzi wa kutengeneza tabia mpya. Hatua ya kwanza sasa ni amua, make decision. Amua ni tabia gani unataka kuitengeneza, kwa sababu bila uamuzi hauwezi ukatengeneza chochote, kwa sababu ni wewe ambaye utaamua kwamba nataka nitengeneze tabia fulani au nataka niache tabia fulani. Hivyo amua kabisa kwamba nataka nitengeneze tabia fulani. Kwa mfano, kama lengo lako ni kujenga nyumba, kwa hiyo unatakiwa kuanza kutengeneza tabia ya kusave pesa. Kwa saving habit is very important, kwa sababu ili uweze kujenga nyumba unahitaji vitu kadha wa kadha ili uweze kununua. Hivyo unachotakiwa sasa, uwekaji wa akiba uitengeneze kama tabia yako muhimu namba 1. Na hivyo sasa, ili kuweza kutengeneza tabia ya kusave pesa, unatakiwa sasa kuamua kwamba sasa naanza kuweka au kusave pesa kwa ajili ya ujenzi wangu ambao natakiwa kutimiza au kutekeleza ndani ya mwaka huu 2021. Kwa hiyo step namba 1 muhimu kabisa ya wewe kuweza kutengeneza tabia mpya ni kuamua, make a decision. Na utakapoamua kabisa kwamba naanza kutengeneza hii tabia, kwa hiyo kuna kitu ambacho kita alert brain yako, kitatoa taarifa ubongo wako kwamba kuna kitu au kuna tabia fulani natakiwa kuanza kuitengeneza. Hivyo zingatia step namba 1 ya decision, amua. Baada ya kuangalia sasa hatua ya kwanza kabisa katika kutengeneza tabia mpya ambayo wewe unahitaji ya uamuzi, yani ku make decision, basi hatua ya pili ambayo itakufanya wewe kufikia au kutengeneza tabia mpya ambayo unahitaji ni kuepuka visingizio, yani avoid exceptions. Visingizio ni kitu cha kwanza kinachoua mchakato wa kutengeneza tabia mpya. Hata katika lengo lolote ni kwamba visingizio ni kitu ambacho kinaua sana ile process nzima katika kufanikiwa na katika kutengeneza tabia mpya. Hivyo ili uweze kutengeneza tabia mpya unatakiwa sasa kuepuka visingizio. Kinaweza ikatokea kitu fulani ambacho ikaonekana ni challenge kubwa kwako, lakini amua kufanya na amua sasa kuviepuka hivyo visingizio ili tu uweze kutimiza lengo lako la kutengeneza tabia mpya, kwa sababu tatizo kubwa la visingizio ni kwamba Linaifunga ile mindset katika kuangalia uwanda au katika kuangalia alternatives ya nini ufanye ili kuweza kufikia lengo lako ambalo tayari umeshaliweka. Na kama haujaangalia video yangu, kuna video moja ambayo nimeandika visingizio ambavyo watu wengi vinawakwamisha. Hivyo mtu anaweza akaweka lengo la kutengeneza tabia fulani, let's say ni kusoma vitabu, na akaona sasa kisingizio ni kipi? Labda sina hela ya kununua kitabu. Ukiachana na hela ya kununua kitabu, labda sina muda wa kusoma vitabu. Lakini unapokuwa umeshaamua kwamba natengeneza tabia ya kusoma vitabu au natengeneza tabia ya kusave pesa, basi hakikisha visingizio unaviepuka, kwa sababu hivi vinakatisha tamaa kweli, lakini pia vinakuwa ni limiting factor ya wewe kufikia lile lengo. Kwa hiyo unapokutana na changamoto yoyote, hakikisha kabisa unaisolve na unaendelea, kwa sababu unakuwa na focus kwamba natakiwa kutengeneza tabia fulani. Kwa hiyo epuka visingizio au avoid exceptions ni kitu cha pili muhimu cha wewe kuweza kutengeneza tabia mpya. Hatua ya tatu sasa muhimu katika kutengeneza tabia mpya ni waambie watu kuhusu tabia mpya. Na faida kubwa ya wewe kuambia watu katika mchakato wako wa kutengeneza hiyo tabia mpya ambayo unaitaka ni kwamba unaweza ukatafuta watu ambao ni very close na watu ulionao karibu na kuanza kuelezea kwamba nataka nitengeneze tabia fulani. Let's say ni saving habit au let's say ni learning habit. Unaona bwana, na unapowaambia watu wa karibu yako, hiyo inakuwa ni kitu ambacho ni muhimu na kinaweza kukumotivate vizuri, kwa sababu kuna watu ambao wana inspire sana watu, na unapomuelezea kitu fulani anaweza akakumotivate, pengine akakupa hata alternative na njia mbalimbali za wewe kuweza kufikia hilo lengo lako. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho unatakiwa kujua, kama lengo uliloliweka unakuwa nalo peke yako moyoni na unalijua we mwenyewe, kufeli kwa haraka kwa hilo lengo kuna kuwepo, kwa sababu hakuna mtu anayelijua, hakuna mtu ambaye anaweza kukuuliza, hakuna mtu ambaye anaweza kumotivate, kwa sababu unalo wewe mwenyewe peke yako. Hivyo waambie watu kwamba nataka nitengeneze tabia fulani, nataka nianze kufanya kitu fulani ambacho ni kizuri hivyo, lakini make sure unakuwa very selective katika kuambia watu, na lazima ujue ni huyu mtu anaweza akanipa ushauri gani. Hatua ya nne sasa muhimu ya kuweza wewe kukufikisha au kuweza kutengeneza tabia mpya ambayo tayari umeiamua kuitengeneza ni kwamba utengeneze vision ya faida ambayo utaipata baada ya kutengeneza tabia fulani. Na make a vision au visualize ni faida zipi utazipata baada ya kutengeneza tabia ambayo wewe unaitaka. Let's say umeamua kutengeneza saving habit, tabia ya kusave, au umeamua kutengeneza tabia ya kusoma vitabu, au umeamua kutengeneza tabia ya kufika mapema kazini, au umeamua kutengeneza faida ya tabia ya kuamka asubuhi na kuanza kufanya mambo yako. Unaanza sasa kuvisualize, unaanza kuangalia vision kwamba maisha yangu yatakuwa vipi baada ya kumaster tabia hii hapa ya kuamka asubuhi. Maisha yangu yatakuwa vipi baada ya kuwa na tabia ya kusevu. Maisha yangu yatakuwa vipi baada ya kuwa na tabia labda ya kusoma vitabu. Kwa unapokuwa na ile positive vision ya faida muhimu ambazo utazipata katika tabia mpya ambayo umeamua wewe kuitengeneza, unaweza sasa ikawa ni commitment way, au inaweza ikawa ni njia ambayo wewe itakufanya ufocus na uwe committed katika kuitekeleza au kuitengeneza hiyo tabia ambayo wewe umeamua kuitengeneza. Hivyo kuwa na vision na uwe na positive vision ya kitu ambacho utakuja kukipata au faida ambazo utakuja kuzipata baada ya kutengeneza tabia fulani mpya. Lakini hatua ya tano sasa ni tengeneza positive affirmation. Moja ya video yangu ambayo nimeiachia hivi karibuni ni nguvu ya maneno. Na kitu cha msingi kabisa unachotakiwa kujua, kile unachojiongelea ndicho kile ambacho utakuja kukifanya. Kwa hiyo jisemee maneno chanya, yani ujisemee maneno ambayo ni positive. Uwe na positive self talks, haijalishi ni negative ngapi zinakuzunguka wala haijalishi ni magumu ngapi yanakuzunguka, lakini hakikisha kabisa unakuwa na positive self talk, unajiongelea mwenyewe mema. Kwa hiyo unapotengeneza zile positive affirmation zinakufanya wewe sasa kujimotivate mwenyewe. Kwa mfano, Kama umeamua sasa kutengeneza tabia ya kuamka asubuhi na kufanya mazoezi, kwa hiyo positive affirmation ni kwamba nitakuwa mwenye afya na faida pia kama nitafanya mazoezi. Lakini kama umeamua sasa kutengeneza tabia ya kusave, positive affirmation yake ni kwamba saving is my number one priority, kwamba kusave kunatakiwa kuwe ndio kipaumbele changu cha kwanza, na nita make sure kabisa kwamba na save kabla sijatumia, sio kwamba nitumie ndio baadaye ni save, hapana. Kwa hiyo unapokuwa na maneno positive ya kujiongelea juu ya kile ambacho wewe unataka kukifanya, juu ya tabia ambayo wewe unataka kuidevelop, hicho inakuwa ni kitu muhimu sana na kitaweza kukuboost na kukupa motivation ya wewe kuendelea kufanya ili uweze kuitimiza au kuitengeneza ile tabia ambayo wewe binafsi umeitaka. Hatua ya mwisho kabisa ambayo ni nzuri, ambayo ni very fun katika kutengeneza tabia mpya ni kwamba ni jipongeze wewe mwenyewe, reward yourself. Hiki ni kitu muhimu sana na ni kitu ambacho kina motivate sana katika kutengeneza tabia mpya. Let's say umeamua kutengeneza tabia mpya ya kuacha kunywa pombe. Hicho ni kitu kizuri, ni tabia nzuri ambayo unatakiwa wewe kuitengeneza. Let's say umeamua kutengeneza tabia ya kusoma vitabu. Let's say umeamua kutengeneza tabia ya kusave pesa kwa ajili ya mambo fulani. Kwa hiyo mara unapofikia hatua fulani, unapopiga step fulani, make sure unajipongeza, hata kama ni reward ndogo, hata kama ni kwa zawadi kidogo. Mfano, umeamua sasa kutengeneza tabia ya kusoma vitabu na unaweza kujipongeza kwa step ndogo sana uliyoipiga, hata kama ni kwa kusoma introduction ya kitabu au kwa kusoma chapter fulani ya kitabu na kuimaliza. Kwa hiyo unaweza ukajipongeza kwa kitu kidogo. Haimaanishi kwamba ujipongeze kwa kitu kikubwa, hapana. Ila hata kitu kidogo, lakini unachotakiwa kujua ni kwamba baada ya kujipongeza au baada ya kujipa zawadi sasa mwenyewe ambayo wewe unaweza ukaiona ni zawadi, kuna kitu katika ubongo wako kunakuwa na alert kwamba kumbe napo attain kitu fulani kuna kitu naweza nikafanya. Kwa mfano, wewe umekuwa na tabia ya kuwa online kila muda. Let's say uko addicted sana kwenye social media kama vile Instagram. Na hivyo kwa sababu umeamua sasa kuanza kutengeneza tabia ya kusoma vitabu, unapomaliza let's say chapter moja, unaweza ukajipongeza kwa kuingia Instagram walau dakika 5 au 6 na kuachana nayo. Hivyo kujipongeza ni stage ya mwisho ya wewe kuweza kutengeneza tabia mpya ambayo wewe umeamua kuitengeneza. Na hivyo ni kitu muhimu sana kwa sababu utakuwa unafanya kwa bidii au utakuwa committed kwa mwanzoni ili uweze kujua kabisa kwamba nikimaliza hii chapter kuna zawadi ambayo natakiwa mimi kujipa. Let's say ni kwenda ku like somewhere, let's say ni kuingia YouTube kwa dakika 5 au 6. Kwa hiyo jipongeze wewe mwenyewe kwa kila step ambayo unaichukua kuelekea katika tabia ambayo wewe mwenyewe umeamua kuitengeneza. Lakini swali la msingi ambalo nakuachia kwa leo ni hili hapa: ni badiliko lipi dogo sana ambalo ukilifanya kwenye rutini yako au ambalo ukilifanya kwenye utaratibu wako wa maisha linaweza kuleta matokeo makubwa? Hilo ni swali la msingi. Comment below hapo na mimi nitasoma, then tutaangalia namna ya kusaidiana. Lakini kumbuka kulike, kushare, kucomment na kuweza sasa kusambaza video hii hapa kwa watu wengi zaidi. Asante sana.